Na mnao wataalamu wa masuala ya mifugo chini ya muungano wao wa kitaifa UVPK wameishtumu serikali kwa kutowahusisha kwenye vita vya kukomesha ujangili wa wizi wa mifugo, hali wanaodai imechangia ongezeko la wizi huo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Isiolo.
Kwenye siku ya tatu ya kongamano la wataalamu wa masuala ya mifugo linaloendelea katika kaunti ya Isiolo, wataalamu hawa wameibua shutuma dhidi ya serikali kwa ujangili unaozidi kuwakabili wafugaji unatokana na hatua ya serikali kufeli kuwahusisha kwenye vita vya kukomesha ujangili wa wizi wa mifugo.
What the government needs to do is simply to involve veterinary experts, and we'll be able to end this without waiting for our own brothers and sisters to lose lives, to lose their own resources, livestock, and all that that we are seeing. So my appeal to the government, so simple, just involve veterinary experts. And within the shortest time possible, I assure you, this banditry will end.
Wataalamu hawa sasa wanasema wakati umefika kwa serikali kuwahusisha kikamilifu ili kuona kuwa vita hivi vya kuwakomesha wajangili wa wizi wa mifugo vinafanikiwa.
The role of the veterinarians in ending banditry is actually controlling livestock movement. You need experts to assist in controlling livestock movement. You need experts because it's the veterinarians who receive animals at the slaughterhouses. They will be able to detect and know that these animals are not allowed to be slaughtered. Then they'll send them away or involve the police at that time.
Miongoni mwa masuala wanayopendekeza ni kutumiwa kwa teknolojia ya kisasa ili kuona kuwa mifugo wanapoibwa wanaweza kubainika mahali walipo.
Especially where we have hotspot areas of theft of animals. So we can deploy in those markets just to ensure that we have no animals that are sold that are being stolen. So this system works in, it has a chip, yeah, that you get it inserted in the animal in an area that does not pose any danger. So it allows just either a sample of a population or a whole population to just be done.
Tunaomba serikali iweze kufadhili mradi wa radio frequency identification device ambayo ni teknolojia ambayo imetekelezwa nchi zingine, na tungependa serikali iweze kufadhili idara ya veterinary services iweze kutekeleza mradi huo.
Wataalamu hawa wanapoibua shutuma dhidi ya serikali, kikubwa kinachosalia ni kuona endapo watatumia ujuzi wao kwa kushirikiana na asasi husika zikiwemo zile asasi za usalama ili kuona kuwa vita hivi vinafanikishwa na ujangili wa wizi wa mifugo kuzikwa katika kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Isiolo.
Naam.